Mtazamaji, mashindano ya Samia Ferry Fish Cup yametamatika hapa kwenye viwanja vya Feri jijini Dar es Salaam, na zilikuwa ni sherehe za maadhimisho ya siku ya wavuvi duniani, kwa maana ya kwamba leo Novemba 21, 2024 25 ni siku ya wavuvi duniani, na maadhimisho ya sherehe hizi yamefanyika hapa kwenye viwanja vya Feri, sherehe za maadhimisho ya siku ya wavuvi duniani. Lakini pia tumeshuhudia fainali ya mashindano ya Mama Samia Ferry Fish Cup ambayo yalijumuisha jumla ya timu 19, lakini ni timu mbili tu ambazo zimefanikiwa kuingia fainali, timu ya Ikulu Boys pamoja na Zone 9B ambao wao wamekuwa washindi wa pili. Tuko na mwakilishi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited ambao wadhamini.
Mimi naitwa kwa majina Tumaini Heriko Ndendia. Kajenjere Trading Company ni kweli tumeweza kudhamini wachezaji wetu hawa. Tumewadhamini kwa malengo ya kuwa motivate, kwani michezo ni sehemu ya burudani. Tukiona rais wetu naye amebezi kwenye michezo. Hata hivyo tumetoa medani, tumetoa na mbuzi. Yote hii ni kwa ajili ya kuwa motivate watu waendelee kupenda burudani, kwani bila burudani bila kazi inaleta changamoto kidogo. Hivyo tumeona wachezaji wetu hawa tuwape jezi, tuwape na mbuzi ili waweze kupata nguvu ya kuendelea na michezo.
Sawa, watu wamewazoea nyinyi Kajenjere ni wanawaona zaidi kwenye maeneo ya usafi wa jiji. Lakini tumewashuhudia juzi wakati wa janga la Kariakoo ambapo tumemwona hata Mheshimiwa Rais kwa maana ya Mama Samia alifika kwenye maeneo yale ya kujionea, lakini tumeshuhudia Kajenjere mkitoa vifaa mbalimbali ambavyo vimesaidia kwenye upande wa uokoaji na hata kuwasaidia watu wanaofanya shughuli za uokoaji ikiwemo maji, reflector na vitu vingine vingi. Mmeonekana kurudi sana kwa jamii. Hii tafsiri yake ni nini?
Awali ya yote kwanza nimesema Kajenjere Trading Company ni kampuni inayodili na jamii. Hivyo tulikuwa hatuna budi kurudi tena kwa jamii kwa kuwashukuru. Kwa mfano Kariakoo ni sehemu ambayo tunaifanyia sisi kazi. Hivyo wale watu waliopatwa na ile janga ni watu wetu wa karibu, ni sawa nikisema ni majirani zetu. Kwa maana hiyo ile ajali au lile janga lilikuwa ni sehemu ya na sisi tuliguswa. Kwa maana hiyo tukaona ni vyema tusogee na sisi kwa kuwasaidia. Tusingeweza kusaidia kila kitu, lakini tuliona tukisaidia maji pamoja na vifaa, kwa mfano reflector pamoja na kofia, zitasaidia wale ambao wameweza kuingia kule ndani na kuwaokoa wale watu. Kiukweli kabisa tusingeweza kuacha, kwani ile sehemu ni sehemu yetu ya kazi, pamoja na wale watu ni watu ambao tunawategemea au tunategemeana katika kutoa service kwa jamii.
Sawa, kwa niaba ya diwani wa maeneo haya ya kata ya Feri ambapo sambamba na nyinyi Kajenjere ambao ndio mlikuwa miongoni mwa wadhamini ama wadhamini ambao mmehusika kwenye sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya wavuvi, labda neno lako la mwisho kabisa kabla ya kuendelea na sherehe hizi ambapo mabingwa ni Ikulu Boys.
Neno langu la kuwashauri wananchi, sherehe hizi zimeambatana pia na upigaji kura wa serikali za mitaa. Hivyo basi, napenda kuwahamasisha wananchi wote tujitokeze siku ya kupiga kura Novemba 27.
Novemba 27.
Tujitokeze wote kwa ajili ya kupiga kura, tuhakikishe tunawachagua viongozi ambao wataweza kutuhudumia sisi. Hivyo basi, hata rais ametoa kauli ya kwamba Novemba 27 itakuwa ni siku ya kutokwenda makazini. Hivyo wote tutoke majumbani na twende tukawachague viongozi ambao tunawataka, ambao wataweza kutusaidia sisi katika kuhakikisha kazi inaendelea.